Na muda nafikiri utakuwa ulishawahi kutamani kuwa chawa kama hawa machawa wengine, kwa sababu kuna vitu vingi sana unavipata. Sijui kama ulishawahi kuwaza kama uchawa ni mchongo. Niambie kwenye sehemu ya comment unatoa maoni gani kuhusiana na machawa hawa ambao wamekuwa wakiendelea kufanya uchawa wao kwa wasanii wakubwa. Sasa tunafahamu kwamba official msemaji ambaye amekuwa akizungumza mambo ya Harmonize ni Mwijaku, na Mwijaku of course amekuwa akiitendea haki kazi yake kwa sababu amekuwa akimdefense sana Harmonize na amekuwa akifanya kila kitu ili kuonyesha kwamba Harmonize ni mkubwa. Lakini pia mashabiki wa Harmonize na wenyewe wana lao la kusema. Mnaweza mkaniambia hapo kwenye sehemu ya comment kile ambacho anakifanya Mwijaku kiko sahihi na kinastahili kufanywa kwa Harmonize, kwamba ni sahihi. Harmonize kwa sasa ni msanii mkubwa, numbers zinaonyesha kwamba yeye ndo msanii mkubwa na anafanya vizuri sana. Hayo yamekuwa ni maneno ya Bwana DC Mwijaku ambaye yeye amekuwa akizungumza mara kwa mara kuhusiana na kile ambacho anakifanya Harmonize. Sasa kama nilivyokuambia hapo mwanzoni kwamba uchawa unalipa, ndo hiki ambacho kimeweza kutokea kwa DC Mwijaku. Unajua kuna kipindi ambacho walikuwa wanazungumza watu wengi sana baada ya H Baba kuondoka kwenye record label ya Konde Gang. H Baba alivyoondoka kulikuwa kuna stories nyingi sana na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake. So baadaye tumeona H Baba amelalamika alikuwa anafanya kazi bure, alikuwa anapiga kampeni za Harmonize bure na alikuwa hapati kitu chochote. Hayo ni maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa na H Baba na mpaka leo hii amekuwa akiyazungumza baada ya kuondoka kwenye label nzima ya Konde Gang, na akawa amezungumza vitu vingi ambavyo huenda ni kuchafua, vimechafua pia hali ya hewa na vimeonekana wazi kwamba alichokuwa anafanyiwa kilikuwa sio kizuri. Sasa Bwana DC Mwijaku ameamua kushare na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameamua kuambia mashabiki kile ambacho anakipata kwa Harmonize. Wengi wamekuwa wakizungumza na tuliwahi kupata interview ya Dr. Kumbuka na akasema yeye alikuwa ni official msemaji wa Konde Gang, lakini baadaye tumemuona Mwijaku na Mwijaku amekuwa ndio msemaji wa pale. Sasa kumekuwa kuna taharuki kidogo hapo. Sasa bwana DC Mwijaku amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, video hii inamuonyesha akiwa ana furaha kweli, anasherehekea, anafurahia. Anasema kwamba pale unapogundua tajiri amedeposit milioni 10 kwa akaunti yako, hahaha, vibe la hela. Na kabla ya kuposti hii posti ambayo ameposti kwamba amepewa milioni 10, alizungumzia kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz ya kwamba tusameane, tusio na chuki na vitu kama hivyo. Akawa amesema yeye hawezi kukubali Harmonize akamsamehe Diamond Platnumz na haiwezekani kwa Diamond Platnumz kuweza kusamehewa na Harmonize kwa sababu yeye ndo aliyeanzisha hiyo vita, na hiyo vita basi itaendelea kuwepo. Yeye atoe muziki na wao watoe muziki, waendelee kushindana. Na akawa anaonyesha kama ni design kama Diamond Platnumz ameogopa, anamuogopa Harmonize kwa kile ambacho ameendelea kukifanya, kwa sababu tulisikia kuna remix ya Buga ambayo itakuja, so tunaisubiri kwa hamu pia. So kama nilivyokuambia bana, uchao unalipa, na hiki ambacho amekisema hapa Mwijaku ameendelea kusherehekea na ameendelea kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya kumfurahisha bosi wake, na anamfurahisha kweli haswa Harmonize kwa kile ambacho ameendelea kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ameendelea kutoa kauli mbalimbali ambazo ni kauli kubwa, kauli zingine tata, na zimekuwa kubwa zaidi kwa sababu watu wameendelea kufuatilia kile ambacho anakifanya bwana DC Mwijaku kwa Harmonize, na Harmonize pia ameendelea kufurahisha kwa sababu tunamuona kila leo amekuwa akialikwa pale Konde Gang nyumbani ambapo Harmonize anaishi na Kajala, na vitu vingi sana amekuwa akivifahamu ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya akiwa na Kajala. Kwa hiyo amekuwa akitupa update nyingi sana. So kwa ujumla unaweza ukaniambia maoni yako kuhusiana na uchawa ambao ameendelea kufanya bwana Mwijaku DC mwenyewe msemaji ambaye amekubali majina yote ili mradi siku ziende na maisha yazidi kuendelea. Dondosha comment yako hapo chini uniambie, lakini kama ulimiss show ya Barnaba pamoja na Diamond Platnumz ambayo waliweza kuifanya pale Mlimani City ya uzinduzi wa album ya Barnaba, unaweza ukatizama hapa, lakini pia usisahau kushare na sisi na kutoa comment yako ya kile ambacho umekiona kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa Barnaba.
Limepata mwiba hilo gesi mwenzenu mimi my baby wangu nasema hilo gesi lo mwenzenu mimi oh my baby wangu yani na mlavu hadithi hadithi wote mwenzenu mimi mchungo wangu yani sise hadithi hadithi mwenzenu.
La asubuhi napopenya kwa dirisha na mizungu ambayo sijui amenifundisha shombo la maarui amenisafisha
Yes. Eh? Shombo la ameniza. Eh? Kimaso.
kanitunza mahaba utamu kutarajita kibaba baba michezo ya makindakinda tuna wakera waje, mbona mtapata shida?
Utamu kuta. Tete uchao. Eh?
Niwape siri labda puto limepata mwiba, asa niloge silo mwenzenu mimi mpenzi wangu yani lamlamu hadithi hadithi mwenzenu mimi mchumba wangu yani sisemi hadithi mwenzenu mimi mchumba wangu oh.
Ah. Tamkolea. Tamkolea. Eh, kaka. Utamkolea. Tamkolea.
Ona mtoto kataka na mimi sijibu
Nasibu. Nampa, nampa tena nampa.
nampagane kusa
Nampa, nampa tena nampa.
sibakiza tatone
Nampa tena nampa.
nafanya
Nampa, nampa tena.
nampata utamu anajigaragaza. Sasa cheza naye sasa, serebuka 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 serebuka.
Ah, serebuka, Baby, baby.
Somebody say yeah.
Yeah.
Sema wo, sema oh oh oh, sema banana, sema oh oh oh, sema eh, sema eh eh eh.
Oh, oh, oh. Ah,
Go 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 go.
nimuombe kitu Nasibu au nisimuombe? Nasibu, hebu nipe kitu. Give me something nice please.
Asi moyo wangu, moyo wangu mimi, moyo wangu imani umenipoza mama zama moyo.
Eh? Eh? Kamata wote. Eh? Clap now.
Yani jamani, moyo yani moyo moyo.
Hala, hala, baby, hala, baby, hala. Nasibu. Another one, another one, eh? Nasibu, hebu nifuatishe, niangalie, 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 niangalie. Hii.
Leo nataka kulewa,